Tunamshukuru Mungu tena kwa siku nyingine ya leo ambayo Bwana ametupatia neema ya kuja hapa na kuweza kuisikia sauti yake. Leo tumebarikiwa sana na vipindi vilivyopita. Tuendelee kuwaombea wanaoendesha vipindi hivi, Mungu aendelee kuwatumia. Tunaangalia leo kitu muhimu sana, kutatua migogoro katika ndoa. Kutatua migogoro katika ndoa. Katika vitu ambavyo kila mtu ambaye yupo kwenye mahusiano anatakiwa aweze kukariri ni kwamba haiwezekani kuishi bila kutofautiana. Kumbuka nimekuambia, endapo kuna ndoa ambayo watu hawatofautiani mitazamo, ni dalili ya kwamba mmoja ana shida ya akili. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia? Maana haiwezekani Mungu akatoa uwezo mzuri wa kufikiri kwa mtu mmoja. Hiyo haiwezekani. Biblia inasema si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, ambayo tumesema kwa ukweli ni msaidizi wa kumfaa. Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo utashindwa, lakini mwenzako ataweza. Ni vizuri kuchanganya mawazo ya watu wawili ili muweze kusonga mbele. Fumba macho yako tuweze kuomba. Tunakutukuza Mungu mkuu mwenye neema na upendo. Asante kwa ajili ya muda huu. Tunapoangalia somo la leo, uwe nasi kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Ni jambo la msingi sana kuelewa namna ya kutatua migogoro katika ndoa. Migogoro haiepukiki. Migogoro haiepukiki. Na hili nimelikazia sana. Lazima tukubali kwamba migogoro haiepukiki. Lakini kitu kingine cha msingi sana ni kwamba nini kifanyike wakati wa migogoro? Hilo ndilo jambo la msingi. Kama migogoro haiepukiki, inapotokea tufanye nini? Nilikuja kupata uzoefu ufuatao. Huku kwetu hasa hasa niseme Tanzania, tuna mgogoro mkubwa sana wamiliki wa magari kutoka Ulaya. Na kila mmoja atakwambia ni mabaya, hayafai. Hizo ndio hizo kauli zenyewe. Lakini uhalisia ni kwamba kwa nini yasifae kwetu yafae kwao? Nilichokuja kuhitimisha ni hiki. Hayo magari hayana shida, wenye shida ni mafundi. Kwa hiyo mgogoro wa mafundi usiharamishe magari. Kwa ukisikia mtu anakuambia ndoa ngumu, ndoa haifai, tatizo sio yeye. Yaani sio ndoa, tatizo ni yeye fundi wa hiyo ndoa. Ukishaelewa kwamba kuna kanuni za kuzingatiwa, bwana mambo yataenda vizuri tu kabisa. Migogoro huwezi kuiepuka. Mnakumbuka story ya Alice na Bernard ambao tulikuwa tumeinyoshia mfano wake hapa. Hebu turudi kwenye ule mzozo wao wa Alice na Bernard katika somo la pili. Yeye na gari, yeye na bosi wake. Mnakumbuka wanaume kwa asili, kwa kuwa wao wameumbwa na Mungu kuwa watawala, ni vichwa vya nyumba, tuna tatizo linalofanana. Huwa tunaamini sisi wanaume, na Mungu atusaidie katika hilo, tunaamini ya kwamba ni halali yetu kuchelewa nyumbani na usitoe taarifa. Nimetulia hapo ili huo msumari uingie. Yaani tunachukulia kwamba ni halali yetu, yani mimi ndio mkubwa wa nyumba, yani wataniambia nini? Lakini ukweli mwingine wa pili tujue wanaume wote tulioko hapa, ni vizuri kutoa taarifa ukichelewa ili usimpe stress mke wako. Inakuwa ni vizuri kabisa. Sasa Alice alikuwa na mgogoro wake, ameona mume wake amechelewa. Bernard naye ana mgogoro na bosi wake, lakini hatoi taarifa. Kwa alitakiwa kutoa taarifa. Kazi bila taarifa ni sawa na tabasamu gizani. Hakuna atakayejua kwamba umetabasamu. Kwa hiyo na sisi pia, dada zangu mlioko hapa, mtuombee ili tuwe na tabia ya kutoa taarifa. Nimechelewa kwa sababu fulani. Kuna hatua muhimu za kutatua migogoro ambazo hizi lazima tuzingatie. Hatua namba 1, shughulikia tatizo haraka iwezekanavyo. Naposema shughulikia tatizo haraka iwezekanavyo, kuna vitu vya msingi hapo. Uharaka unategemeana na mtu. Nisikilize.
Msipende kujadili tatizo wakati mko kwenye mudi ya hasira. Ni vizuri utulize hasira kwanza. Unapokuwa katika hali ya hasira, unaweza ukajikuta umeongea vitu ambavyo havifai. Kwa hiyo uharaka huu upelekane pia na kudhibiti mhemko. Hicho ni kitu cha msingi sana. Waefeso 4:26, muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Wote mlioko hapa mnitazame kwa niaba ya watazamaji. Biblia imesema kwamba tusiwe na hasira. Naongea na watu na binadamu. Biblia imesema kwamba tusiwe na hasira, ila imesema tuwe na nini? Ila tusitende dhambi. Hasira ni sehemu ambayo Mungu ametupatia ili kujikinga dhidi ya uvamizi wa aina yoyote. Ila sharti ni moja tu, jua lisije likazama bado ukiwa una hasira kifuani. Sasa taabu hapa, kuna mtu ananitazama, ana hasira ina miezi 6. Anayo tu. Sasa wewe ambao una hasira ina miezi 6, una hasira ina mwezi mzima, una hasira ina wiki. Sasa nataka ukae vizuri ili akili yako iweze kuamka. Hasira ulionayo inakudhuru wewe, haimdhuru yule mtu. Mwanafalsafa mmoja akasema kuendelea kuwa na hasira ni sawa na kunywa sumu utarajie afe mwingine. Mwingine anasema kuwa na hasira, kuendelea kuwa nayo ni sawa na kushikilia kaa la moto mkononi ukitarajia ataungua mtu mwingine. Kwa nini maandiko yanasema uwe na hasira lakini usitende dhambi? Sharti ni moja tu, mara jua likizama hasira iwe imekwisha. Maana Mungu hajakuumba wewe kuweza kubeba hasira siku mbili au hata siku moja, ila ikifika jioni tu ile hasira imepotea, umeuponya mwili wako. Fungu la 27, wala msimpe ibilisi nafasi. Kuna watu wanasingizia shetani kila kitu, lakini ulimfungulia mlango wewe. Maana wakati umeendelea kutunza hii hasira na mke wako na mume wako, imeendelea kuwepo, una hasira naye, ipo ndani, unafungua mlango kwa ibilisi mwenyewe, naye atakuja na kigoda chake, atakaa pale, ataanza kukusimulia hadithi, anakuambia mbaya kabisa huyu, hafai. Na wewe unakubali, unaongea na ibilisi, anambia yeye hafai. Sasa asikuone mjinga, na unasema ehe, akija usimuongeleshe. Ibilisi huyo. Kwa hiyo mwenzako anakuja, umenuna. Anakusalimia, ujambo? Sijambo. Vipi, uko sawa? Hivyo hivyo. Ibilisi huyo. Ushampa nafasi. Anaanza kukuambia sasa, nataka uone ibilisi anavyoanza kuingilia kwenye ndoa yenu. Mmeo anakuuliza kwa mfano, mama fulani, nina njaa, chakula iko wapi? Nenda kwenye friji. Au unamuonyesha kwa mguu. Taratibu ibilisi huyo ameshaanza shughuli yake. Umeonywa wala usimpe ibilisi nini? Nafasi. Kwa taratibu taratibu ibilisi anaenda kwa mumeo na yeye anamwambia hivi, unahangaika na huyu? Wangapi uliwapotezea kule kazini? Mwisho anawaza anasema, hivi kweli ananizingua huyu, haelewi. Ibilisi huyo. Na ibilisi alivyo wa ajabu, yule ambaye ulikuwa unampotezea kule kazini, ibilisi anamuwahi. Pap! Maana una mahasira yako asubuhi, hata hujatengenezewa cha kuondoka nacho ofisini. Ibilisi anamwambia, umeona huyu hata hajakujali. Ile umefika tu ofisini, tap, ibilisi katangulia. Kamwahi yule ofisini. Anakwambia karibu, karibu ukae. Ibilisi anakwambia, umeona alivyo na roho nzuri kuliko ibilisi. Wala msimpe ibilisi nafasi. Hili fungu usilikimbilie kwamba umelielewa, lisome tena vizuri. Hili fungu halijasema wala usimpe. Msi. Watu wangapi hapa jamani? Ninyi wawili mnaweza mkampa ibilisi nafasi. Kuna watu wengine wanashtukia, wanakumbuka shuka kumekucha. Hujanielewa? Mambo yameharibika ndio nashtuka, hivi ndio napoteza ndoa kienyeji namna hii.
Yaani unakumbuka shuka asubuhi. Msimpe ibilisi nafasi hata siku moja. Kuna hii nukuu ambayo imesambaa sana mitandaoni. Nikaamua ni nukuu hivyo hivyo kwa lugha iliyotumika ya mkoloni, alafu tutaitafsiri. Sikiliza, nukuu inasema hivi: 1 minute of anger weakens the immune system for 4 to 5 hours. And 1 minute of laughter boosts the immune system for 24 hours. Oi. Nashukuru Mungu rehema zinakuwa nyingi kuliko laana hapa. Kwamba dakika moja ya hasira inadhoofisha kinga zako za mwili kwa muda wa dakika 4 ama saa 4 hadi 5. Alafu anakuambia dakika moja ya kicheko inaongeza kinga zako kwa masaa 24. Je, mtu aliyecheka dakika 2 ana kinga za siku ngapi hapo? Siku 2. Sasa kwa nini mimi nashukuru sana viongozi wa hili kanisa kuleta huu mkutano wa familia kwa muda wa wiki 2. Mungu aliwafunulia kitu kubwa sana. Kama kuna sehemu inayoweza kupunguza kinga au kuongeza ni kwenye nyumba yako. Piga picha, unakaa na adui ambaye huna mpango wa kumwacha. Sijui umenielewa. Yaani kinga zinashuka tu, mko wote hapo, kinga zinashuka tu. Mnaenda kwenye meza ya pamoja, kinga zinashuka tu. Mnaenda kitandani, kinga zinashuka tu. Mungu akusaidie ili kinga zako zipande. Haleluya. Na kikubwa ni kubadilisha mtazamo. Kila ukibadili mtazamo utaona matokeo yake. Mungu atusaidie sana. Wanandoa wengine hupuuza mzozo huo wakitumaini kuwa utaisha. Yaani kuna migogoro ambayo inatokea kwenye ndoa, mtu anapotezea, unapotezea, sasa itaisha tu, itaisha tu. Ile kupotezea unaikusanya. Katika utafiti wangu mdogo, migogoro mingi ya ndoa ambayo imefikia kiwango cha talaka, kile kilichosababisha talaka ilikuwa sio tatizo, ni mkusanyiko wa vitu vingi ambavyo haviishi. Ukiniambia kwamba unamwacha kwa sababu amechepuka, katika listi kuna watu ambao kwenye ndoa zao walishatokewa na tukio lakini bado wanaishi. Kwa hiyo sio mgogoro hasa. Kuna vitu vimekusanywa, viko tu hapo, vinapotezewa, vimejaa kwenye kapu. Saa ikifika, yani unajua, yani hizi saa nyingine ndio unazitazama mpaka unasikia kucheka. Kuna wawili nilikuwa nawafanyia ushauri na saha. Sasa mpaka wamekuja, namshukuru Mungu mpaka walikuja tukaongea, lakini mmoja akaniambia, Pastor, nashukuru amenileta kwako. Nikamwambia vipi? Anasema nilikuwa nimejaza hapa sumu kama joka. Nilikuwa nasubiria tu aniguse nitoboke. Ndugu zangu, mwe makini, kuna watu wengine vimeshajaa, ukigusa tu inatoboka. Sasa nikamwambia umefanya vizuri kuniambia umejaa. Nini kimejaza mfuko wa hasira? Ni vitu vidogo vidogo, vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo tu vinaendelea kujaa. Msikubali kulimbikiza mambo. Muwe na wakati wa kujadili na kuyamaliza. Wewe unayenitazama, narudia hii kwa herufi kubwa, hakuna mtu hata mmoja aliye mkamilifu. Yaani wewe una madhaifu yako na mwenzako ana madhaifu yake. Mkikubali hili, mtafikia kwenye suluhisho zuri bila mgogoro wa aina yoyote au bila kufikia hatua ya kuachana. Lakini migogoro ni kama mchwa, kadri unavyoacha ndivyo wanazidi, ndivyo wanazidi, wanaongezeka. Maana una kitu moyoni hujakitema. Tafuta namna ya kukitoa ili kiweze kuisha. Alice na Bernard wanatakiwa kufanyia kazi mgogoro kwa wakati, na walifanya hivyo, huenda walifanya hivyo. Usipofanyia kazi mgogoro kwa wakati, athari yake ni kubwa sana. Hatua ya pili muhimu ni wasiliana ili kuona upande mwingine. Hebu twende vizuri tusije tukapotea hapa. Hatua ya kwanza, tunatakiwa kushughulikia migogoro kwa wakati. Haleluya. Msilimbikize. Hatua ya pili, hebu muanze kuwasiliana ili uweze kuona upande mwingine wa shilingi. Mfano, niliwapeni mfano hapa ambao ni wa ukweli kabisa. Walipitisha watafiti wa masuala ya mahusiano ya jamii, wakawapitishia wanawake karatasi, wakaambia tunaomba muandike, andika, unapomuona mme wako yuko bize amekaa pale na simu, unawaza nini? Katika wanawake 100 waliopewa karatasi, Wanawake wapatao 80 walijibu jibu moja. 80 jibu moja. 20 walijibu tofauti, 80 walijibu jibu moja. Hata nyie mnalijua. Hamna haja ya kuanza mpaka kufanya research na unajua jibu walilojibu. Walijibu majibu katika sentensi tofauti lakini yalifanana. Sasa unasema mchungaji, mimi namuona kabisa ana chati anacheka. Sasa mimi nifanyeje? Ili kuondoa hayo mawazo ambayo huna uhakika nayo, ni vizuri kuwasiliana naye. Anapokuja wakati mko vizuri, mwambie mwenzangu, nina swali. Mbona ulikuwa una chati kwa furaha? Nini kilikuwa kinaendelea? Ili akusimulia alikuwa na chati kuhusu nini. Usije ukajihitimishia tu mwenyewe akilini, mtagombana bila sababu. Wasiliana. Sikiliza sentensi hii. Wasilisha mada kwa njia sahihi. Unaweza ukawasilisha mada lakini njia unayotumia sio sahihi. Mfano, ulikuwa una chati na nani? Hiyo sio njia sahihi. Lakini tafuta lugha laini. Dada zangu, nimewaambieni hivi, hizi ndume zioneni zote zilivyokaa hapa. Dunia ni kote wanafanana, wana tabia zinazofanana, temperament zinaweza kuwa tofauti, lakini ile masculine iko vile vile. Wote hawa ni wanaume, wote wanafanana, na siri yao ni hii, wana ujasiri mwingi wakiwa nje, lakini akiwa mbele yako wewe unaweza ukamcontrol unavyotaka ukijua kanuni. Hawajanielewa. Kuna shujaa kama Daudi kwenye Biblia. Mna habari kwamba Daudi akiingia katika vita na Wafilisti, jambo la kwanza Wafilisti walikuwa wanauliza, wakiona Israeli imekuja vitani, swali la kwanza wanauliza, Daudi yupo? Wakiambiwa ndio, jamaa wanasema tujipange tuondoke eneo la tukio. Wanamjua. Lakini siku moja akatembea juu ya dari, akamwona mwanamke akioga. Ushujaa ulikuwepo tena? Kuisha habari. Yule tunayemjua shujaa kabisa, shujaa. Nani alikuwa shujaa kama Samsoni? Mkisoma kwenye Biblia yenye habari ya Samsoni mnachukulia tu kawaida kawaida. Ile ndume ilikuwa ni namba nyingine. Yule jamaa kuna wakati alikamatwa na watu, akatafuta silaha akakosa, akaona taya la punda, taya, akaangusha Wafilisti mpaka wakaondoka. Umewahi kuona wanaume wanakimbia na nguo ameacha, hana mpango wa kuvaa ili aokoe maisha? Alivyonyanyuka baada ya kuua wote, kiu ikamshika, maji yamekata, anaongea na Mungu kama anaongea tu na jamaa yake. Anamwambia Mungu, nimewaua Wafilisti wote hao, tazama mimi ninakufa kwa kiu. Yaani kana kwamba wameshindwa kuniua alafu wasikie eti amekufa kwa sababu ya kukosa maji. Mungu akamsikia, akapasua ardhi, maji yakatoka, akanywa, akaendelea na maisha. Unacheza na hiyo ndume wewe? Mtu aliyeongea na mbweha. Wewe kuku wamekushinda kuongea nao. Kuku wako wako pale nyumbani unafukuza mpaka unapiga mateke. Lakini hii ndume itazame, ilikamatwa na mwanamke mmoja tu anaitwa Delila. Ukisikia Marekani nataja kitu kinaitwa CIA, Central Intelligence Unit, au vyovyote utakavyoita. Hawachukulii watu wenye akili ndogo, ni intelligent people ndio wanakuwa pale. Russia unavyoona hiyo ya Israeli, unavyoona zote Scotland Yard, wote hao hawachukui watu hivi, wanachukua watu wenye akili. Hata hapa Tanzania hawezi kuchukua mtu ambaye hana akili. Lakini kuna siri moja ambayo siku zote wakifanya upelelezi wanafanikiwa. Eneo lolote gumu, wakipeleka mpelelezi mwanamke anatoboa. Mwanamume anaweza asirudi na taarifa, lakini mwanamke ataenda atarudi na taarifa. Sasa mimi nashindwa, yani dada zangu nauliza, mnakwama wapi? Watu wenye intelligence kama nyie mnakwama wapi? Mpaka dakika hii sisi wanaume tumekaa hapa, kuna siri hatuijui. Hatujui mlijadili nini na nyoka.
Tuelewi kabisa. Sasa unasema mchungaji, siri kubwa iko wapi? Siwezi kukuambia vyote, lakini kimoja hiki ukichukue. Mwanamume mbabe yeyote hana ubabe mbele ya mwanamke mnyenyekevu. Nenda kaulize wanaume hapa, atakuja na hasira yake, leo atanitambua. Akishafika tu pale pap, akute mwanamke ambaye anasema baba fulani, yaishe mme wangu, nisamehe, najua nimekosea. Yaani yaishe, wewe ndiye baba wa hii nyumba. Unasikia tu ndio umeelewa, usirudie tena. Ila akakutana na kadada ambako kanajua kufurukuta. Hata mimi na kwetu. Ndume nasema una kwenu eh? Elewa, wasilisha mada kwa usahihi. Ukitaka wasilishe mada kwa usahihi, wasilisha kwa upole. Mwanamume hana nguvu kwa mwanamke mpole. Hata afanyeje? Ana hasira yake, wasilisha kwa upole. Vizuri kabisa, itaenda. Twende vizuri tuone mambo yalivyo. Hebu tupitie siri tatu za mawasiliano yenye ufanisi kwa haraka haraka. Na ikiwa unaandika, naomba uwe makini kwenye kuandika, maana mwishoni kule kuna baadhi ya mafungu nitakuwa siyasomi moja kwa moja na yataja tu ili uandike, utayasoma mwenyewe kule nyumbani. Kwa hiyo twende kwa spidi yetu vizuri. Kuna namna ya kuwasilisha. Eleza mahitaji yako bila kuficha maumivu au hisia ulizo nazo. Hiki ni kitu cha muhimu sana. Eleza mahitaji. Sasa dada zangu ndio naongea nao zaidi, alafu baadaye nitakuja kuongea na wanaume. Nianze na dada zangu kwanza. Kama kuna kitu kimekuumiza moyo, usimzunguke mwanaume unapomsimulia. Acha zile stories za kusema, hey, acha tu, acha tu. Mama fulani, kuna nini? Umeamua uniue kabisa. Kuna nini? Kwani hujui? Straight. Mwambie kuna A, B, C, D umefanya. Moyo wangu umeumia sana kwa hiki ulichokifanya. Natamani tukae chini tujadili. Hey, ni kosa la jinai kumwambia mwanamume nina mazungumzo na wewe. Hey, utapigwa tarehe. Kila siku mwambie atakupa tarehe. Ukimwambia nina mazungumzo na wewe, wataalamu wa psychology wanasema katika ubongo wake kuna memory inabaki. Ni memory gani ambayo ipo? Ni memory ya mama yake wakati anamwadhibu. Mama yake wakati anampa kesi akiwa mdogo. Ile memory iko kwenye subconscious, inaibuliwa chap. Ikishaibuliwa ubongo unashindwa kutofautisha kati ya mke na mama. Kwa hiyo anarudi kwenye utoto. Na kwenye utoto mnakumbuka sisi wote tukiwa na kesi na mama. Si ndio hivyo eh? Sasa unasema mchungaji nifanyeje? Usimpe taarifa mapema. Acha kumpa taarifa mapema, anajiandaa. Shtukiza. Bup. Na ukishtukiza usiwe na hasira. Kuwa mpole, shuka mpaka chini. Mwambie kuna jambo mume wangu bado linanitesa moyo wangu, ila jibu unalo. Wewe unaweza kunisaidia. Ukishaambia wewe unaweza kunisaidia, mwanaume ameumbwa kuzalisha masuluhisho. Ndivyo alivyoumbwa. Kwa hiyo mara ukimwambia tu vile, akili yake inakaa katika staili ya kuleta suluhisho. Kumbe yeye mwenyewe ndiye tatizo. Kwa atakuja ataweka vizuri kabisa. Kwa hiyo zingatia, eleza mahitaji yako. Tumia sana kauli ya mimi kuliko wewe ume. Ume. Ukimwambia wewe ume, wewe ume, anajenga kinga. Ila ukisema mimi nimeumia, mimi nimeumia, mimi, ile unavyojielekezea wewe, anatengeneza suluhisho. Zingatia sana hili. Mlengwa, usijitetee. Nataka niongee na wewe sasa ambaye wewe ndiye mwenye matatizo sasa. Umeshaambiwa shida yako, mlengwa usijitetee, lakini vaa kwanza viatu vya mwenzi wako. Sisi wote tuna tabia hiyo, wote, iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke. Unapoambiwa shida yako kuna hali ya kujitetea. Hapana, mimi sio hivyo. Mimi ninaamini lifuatalo. Ukiwa unalenga kubadilika, usijitetee, omba msamaha, mambo yaishe. Haleluya. Wanasaikolojia wamefanya utafiti huu, wamehitimisha hili. Unapojitetea, ubongo wa binadamu unahalalisha kosa. Yaani kila ukijitetea, ubongo unasema haki yako hiyo, wala wewe unaonewa tu. Wewe unaonewa tu. Kwa hiyo hutengenezi room, chumba cha mabadiliko. Kubali mambo yaende vizuri, usijitetee. Mlengwa, tumia kauli za wewe.
Wewe umeumia mke wangu, wewe umepata shida kwa sababu ya tabia yangu, wewe umeumia kwa sababu ya kauli yangu, wewe ume, ili kuonesha kutambua hisia za mwenzako. Jitahidi sana katika hili. Kisha kila mmoja awe tayari kupokea uhalisia wa kilichotokea. Kubali kupokea. Umemuumiza mwenzako, kubali umemuumiza. Yaani acha zile kauli za kitu kidogo hiki ndio ulale, kitu kidogo ulale. Yaani haka tu ndio kanakupa pressure. Message tu umeona kwenye simu usingizi ulali. Je, nikikuletea mtoto? Ha! Kubali ya kwamba umekosea. Haleluya. Mimi ninaamini kabisa, sijui wewe, mimi ninaamini kutoka moyoni mwangu. Mtu yeyote, hata kama ni mtoto wako, akiwa amekukosea, akikwambia baba nimekosa. Mimi wakati wa kwangu na wachapa, hata kama nilipanga viboko 5, nikimkuta mtoto anaomba msamaha kwa dhati, napunguza idadi kabisa, idadi itapungua. Sikiliza hii. Mgogoro mwingine ambao tunapambana nao, ambao Mungu atusaidie sana, tukiweza kudhibiti ubinafsi. Mnapotatua migogoro, kama ubinafsi upo, kila mmoja anavuta kwake. Hii ndio shida kubwa. Na ubinafsi ukishakaa hapo, hamwezi kufika mahala pazuri. Hatua namba 3 ni ya muhimu. Weka mahitaji ya mwenzi wangu ya kipaumbele kuliko yangu. Hapa kwenye ubinafsi hapa, kila mmoja anatafuta kushinda, na hili ni kosa, haitakiwi hivyo. Warumi 15 fungu la kwanza na la pili. Basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe. Mwanaume yeyote mwenye akili timamu, mwanamke yeyote mwenye akili timamu, huwezi kununua chipsi kuku ya 20,000. Kuna mtu kule amenitazama anasema usituletee upare hapa. Iko hivi, hiyo 20,000, naongelea kwetu Dodoma, sijajua Dar es Salaam maana nilishahama huko muda mrefu. Hiyo 20,000 unaweza kwenda kununua kuku wa 15,000 na ukamchukua pale nyumbani mkala wangapi? Wote. Kila mmoja akapata kapande na akakubariki. Lakini ubinafsi unakuambiaje? Kula huku huku, ukifika nyumbani umeshiba. Sio halali kabisa. Inatupasa tuwatangulize wengine. Kabla hujala, anza kufikiria, nina watoto nyumbani, nina mke nyumbani. Anza kufikiria mawazo ya kujie tu akilini. Sasa kwenye kutatua migogoro, usianze kuwaza wewe peke yako, anza kumfikiria na mwingine, ubinafsi uweze kutoka. Ubinafsi utakapoondoka, Biblia inasema kila mtu miongoni mwetu na ampendeze jirani yake, apate wema, ajengwe. Jirani yako ni nani? Ni huyu uliye naye pale nyumbani. Huyu ndiye jirani yako. Kumbuka kwamba mzizi wa kila mgogoro wa ndoa ni ubinafsi. Kwenye Yakobo 4 fungu la kwanza na la pili. Na suluhisho ni mwenza wangu kwanza. Naweka nukta hapa kidogo, naomba nitazame. Ninajua kuna watu huko mitandaoni, masomo kama haya huwa wanakata klipu sehemu ile ambayo inampendeza, anaposti. Posti vitu ambavyo kweli vinagusa pande zote. Usiposti kiklipu ambacho kinamgusa mwenzako tu. Hata kile ambacho kinagusa na wewe posti pia. Sasa iko hivi, sikiliza vizuri hapa sasa. Kumbuka kwamba mzizi wa kila mgogoro wa ndoa ni ubinafsi. Na solution ni nini? Ni mwenza wangu kwanza. Ninapoongea hii sentence, najua kuna mtu atakata haka atamtumia mwenzake. Kabla ya kumtumia mwenzako, na wewe pia unapowaza habari ya suluhisho, mfikirie mwenzako. Tukifikiriana wawili kwanza, amani imepatikana. Haleluya. Lakini ukisikia mfikirie mwenzako kwanza, unawaza Baba fulani, hata mchungaji Mmbaga amesema mfikirie mwenzako kwanza. Mama fulani, mchungaji amesema mfikirie mwenzako kwanza. Tufikiriane kwanza. Haleluya. Ni nani aliye kielelezo bora zaidi cha upendo halisi? Ni Yesu Kristo. Rafiki yangu unayenitazama hapa, kuna shida mahala fulani hapa tena. Tunapenda kuiga maisha ya watu fulani fulani. Mimi ninakupa habari leo, muige Kristo Yesu peke yake. Usitishiwe. Sina maana kwamba msionyeshe upendo hadharani. Usije ukanukuu vibaya. Lakini kwa taarifa yako, hata kwenye biashara kuna display, kuna matangazo. Kwa hiyo usije ukaiga ndoa ya mtu fulani, iga Yesu Kristo na kanisa lake. Hiyo ndiyo ndoa ya kuigwa. Kuna watu leo unaweza kuona kama ni ndoa ya kuigwa, ukiwaona jinsi walivyokaa pamoja, ukiona jinsi wanavyoongea. Kuna wengine mpaka kanisani wanafutana, utafikiri kwenye harusi kabisa. Yaani anamwona mwenzake pale anachukua kanisa atamfuta kabisa. Ukiwatazama unasema ehe, hii ndiyo yenyewe. Waite siku moja wakuhadisie uhalisia, watakwambia usituone hivi, tuna ya kwetu tumeamua kuyafukia ili maisha yafanye nini? Yesu Kristo pekee ndiye mfano wetu wa kuigwa. Huyo ndiye ambaye hana makosa. Warumi 15:3, kwa maana Kristo naye hakujipendeza mwenyewe. Unajua, pamoja na uchungaji wangu wote na kusoma Biblia kwangu kote, sikuwahi kuliona hili fungu katika mtazamo huu. Warumi 15 nafikiri wewe nilikuwa sijaisoma sana. Lakini wakati wa mikutano hii ndivyo nimeisoma, nikashangaa hili fungu liko straight. Yesu hakujipendeza mwenyewe. Siku moja akiwa anahukumiwa pale na mfalme mmoja, akaambiwa, hebu tenda muujiza ni kuamini. Ingekuwa ni wewe una nguvu ya miujiza, alafu naambiwa na askari polisi tu amekukamata pale barabarani, tenda muujiza. Wewe si ndio Pastor Mmbaga? Nimekukamata kwa kosa la spidi kubwa, tenda muujiza ni kuamini. Na mimi namwambia leta ile kamera yako leo nipiga picha. Alafu nainyoshea mkono inafuta picha. Namwambia angalia picha umeiona? Ha baba imeondoka. Na wewe nitakufuta. Si anakupisha haraka, nenda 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 nenda. Lakini miujiza yote umeifanya kwa ajili ya kujipendeza wewe mwenyewe. Yesu hakuwa hivyo. Hebu tumwangalie Kristo, yeye alifanya nini? Hatua ya nne muhimu, panga kushinda tatizo na sio kumshinda mwenzako. Haleluya. Tatizo ndio mlishinde, sio kushindana. Napunguza hata toni ya sauti niliyokuwa naitumia. Wazazi wote mlio kwenye ndoa, naomba mnisikilize hii kwa uchungu mzito, siongei kwa furaha. Migogoro yetu katika ndoa, tunavyoendelea kupambana na kutafuta ushindani, wanaoumia ni watoto. Nimeshakutana na kesi nyingi sana. Mimi kuna saa natazama nasema hivi, kuna wengine ambao nilishaongea nao nikamwambia nimekubali nyi wakati mnakutana hatukuwepo. Lakini kwa nini leo mje kuumiza watu innocent? Pataneni mambo yaende. Haleluya. Na inawezekana kabisa. Msishindane. Kushindana kwenye ndoa ni wazo baya sana. Nani atashinda? Ukimwaga mboga, mimi namwaga ugali. Inakuwa ni kushindana. Huyu anashinda, mnashindana. Hapana, sio mpango wa Mungu. Shinda tatizo kwa pamoja. Haleluya. Shinda tatizo kwa pamoja. Kwa pamoja. Mungu atusaidie. Muombe Mungu roho ya ushindani ife katika ndoa yenu. Hata unanitazama hapo wewe ni shahidi. Na huenda Mungu amekubariki sasa hivi unanitazama ukiwa umekaa na mwenzi wako. Mshukuru Mungu. Mgogoro mkubwa ambao umetokea kwenu ndoa ya ushindani, kwamba katika hili nani atashinda? Utanitambua, utaona. Hapana. Mimi huwa nawaambia wakati mwingine kubali kushuka ili mambo yaishe, amani itawale. Ushindani haulipi. Ushindani hii ni roho. Kuna vitu itakubidi uachie kwa ajili ya ndoa yako. Kwa mfano, ikiwa kuna marafiki wanaovuruga ndoa yenu, Weka chini hao marafiki, hawatakusaidia kitu. Acha wakae pembeni. Ukiona mwenzako anakuambia hao marafiki zako hao, mimi sipendi muendelee kuwa nao, nakuambia ndugu yangu, nakuambia dada yangu, chagua moja. Umeoa marafiki au umeoa huyu? Umeolewa na marafiki au umeolewa na huyu? Ukiona marafiki wanakuvurugia ndoa, weka pembeni. Kwa taarifa yako, siku mkiachana, hao hao ambao walikuwa wanakuchochea ndio wanakusema. Tena Mungu kwa sababu anajua huna kifua, kuna vitu vingine hata hakufunulii. Maana kuna vingine ukifunuliwa hapa utapasuka. Mungu akulete usiku tu wakati umeondoka kwa marafiki zako, akulete kwenye kile kiringe cha marafiki zako, pap, usikie wanavyokusema. Wale walikuwa wanakuchochea ndio hao wanasema kiherehere huyu. Kiherehere tena ndio walikuwa wanakupa mpo hao. Jiongeze. Pendekezeni suluhisho na sio kulaumiana. Hii pointi ni muhimu sana kwenye migogoro. Inapofika kwenye ndoa ni kulaumiana. Wewe ndiye uliyesababisha. Na yule anaenda kwambia kwa sababu ulinijibu vile na mimi nikajibu hivi. Si, jamani sinaendaga hivyo eh? Ulivyosema hivi na mimi nikasema hivi. Kwa hiyo itabakia wewe mimi, na wewe ulifanya na mimi nikafanya. Kwa ni kurushiana mpira, rusha mpira, rusha mpira. Hiyo haisaidii. Swali ni moja tu. Baada ya huu mgogoro ulivyonisimulia, unadhani tufanye nini ili mambo yaende? Jadilini suluhisho, pendekezeni. Hatua ya tano na muhimu sana, mponye mwenza wako. Ni muhimu sana kuponyana. Mponye, kuna majeraha yapo. Mtaenda kwa mchungaji, mtaenda kwa kansela, mtaenda kwa wazazi. Mimi hata hivyo sishauri hizi hatua zote. Wanandoa mnisikilize hapa. Ushauri wangu ni huu: anzeni kusuluhisha migogoro wenyewe. Kuendelea kuongeza cycle ya watu wanaojua shida zenu ni kuongeza shida. Kuna watu wengine hawana kifua, unaimba kwaya pale kabisa, huko pale mbele, anamkonyeza mwenzake, anambia unamwona huyu mwimbaji huyu? Yupe sana. Na wewe nikikukonyeza unashtuka mpaka waelewe, tulia kwanza. Basi kwaya inaimba inaimba, anaambia hesabu watatu kutoka kushoto. Na kwa sababu tunapenda story, na yeye anahesabu 1 2 3. Umeona hiyo gauni la blue? Anasema huyo. Usimuone akiimba hapa. Peleka mgogoro ule ambao umeona kabisa huu umeshindwa kusuluhisha wenyewe, na mnatafuta msaada wa ziada, na mtu unayempelekea hakikisha ni mtu anayeweza kutunza nini? Siri. Kabisa. Mimi niliumia sana. Kuna dada mmoja alikosa mchumba kienyeji yenyeji hivi. Ameenda kwa shemasi akamsimulia, ana mzigo wa dhambi moyoni. Akamwona yule shemasi kama vile ndiye ambaye anafaa. Ndio maana nawaambia, haya mambo ya kuungamia watu mmeyatoa wapi? Nenda ungama dhambi zako kwa Yesu Kristo, inatosha. Akamwambia, mama, nina shida. Una shida gani? Akamsimulia, sema bado nina hatia. Maana sasa mpaka sasa hivi zimeshaondoka tatu, mmenielewa. Na wewe usijidai kwamba hujanielewa, nenda Cuba. Zimesha tatu sasa hivi. Mama akamwambia, Yesu amekusamehe, tuombe. Wakaomba, yameisha. Binti anaamini amefikisha kwa mcha Mungu, mambo yameisha. Anakuja mvulana pale kuulizia, akampenda yule binti. Akamwambia kuna shemasi hapa huwa anashauri shauri wasichana, hebu muone. Akamfuata. Mama, kuna binti hapa nimemuona kama atanifaa. Sema, unamjua? Sema, kwa kweli nimemuona ni binti wa kiroho, anaimba kwaya na nimemuona hata kwenye kamati ya maombi amewekwa. Sema, Mungu anakupenda mwanangu, bora umekuja kuniuliza. Ehe, mama, kuna nini? Anasema akizaa ni muujiza. Na yule naye kwa moyo, maana mapenzi haya pia yana kama addiction, kichwa kinachanganya. Siku zimeenda, we mwenzake yule akambana, mbona unapotea? Kuna nini? Kuna nini? Akaenda akaenda. Sijui dada naye alijua tekniki gani, akambana jamaa kwenye 12. Jamaa akasema mimi ningekuoa lakini Shemasi mmoja, sitamtaja jina, si unajua hizo style hizo eh? Sitamtaja jina, aliniambia automatic, si unajua uliyemwambia ni mmoja. Mungu atusaidie sana. Utamponyaje mwenzako? Yakobo 5:16, Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Ni kitu gani ambacho natamani uwe nacho hapa? Swali rahisi ni hili, mwenzangu alikosea wapi? Lakini hilo ni la kwanza. Lingine ni hili ambalo ndio muhimu kuliko yote, nilikosea wapi? Tunaposema ungamianeni, tuwe na ujasiri wa kusema nisamehe, nimekosa. Huo ndio uponyaji. Haleluya. Maneno matatu ya thamani: samahani, tafadhali nisamehe. Inapaswa kusemwa na kila mmoja kwa mwenzake. Ila kuna wanandoa wengine ni wagumu kuomba msamaha. Utafanya utakavyofanya, akijikaza sana atakwambia yaishi. Mwambie sasa yameishaje? Ah, tuachane nayo tusonge mbele. Mwenzako bado anabaki nalo. Najua kuna kitu tunakiita kwenye saikolojia ego, ego, ego. Ego ni ile hali ya umimi. Mimi nitaombaje msamaha? Mimi nitashuka. Mimi, mimi, mimi. Ukiweza kuua ego hiyo, ukaiua hiyo, ukaamua. Waingereza wana neno lao la Kiingereza rahisi wanasema swallow your ego. Imeze hiyo ego, potelea mbali. Kubali kunyenyekea, mwambie mwenzako nimekosa. Ukisema nimekosa, ndiyo uponyaji wenyewe huo. Wanandoa wengi walibaki na maumivu ya makosa ambayo wenzi wao walikataa kuomba msamaha. Yaani alipoulizwa sasa bado limebaki. Kwa nini? Asema hakuomba msamaha. Hatimaye ombeni pamoja na kuombeana. Haleluya. Baada ya mgogoro mmejadili, hebu ifike hatua sasa ombeni pamoja. Na mimi nawaambieni hivi, katika kuomba pamoja Yesu Kristo yuko pale. Mtapiga magoti hapa, lakini Yesu yuko pale. Hamwezi kumuona kwa macho, yuko pale. Yesu anapenda amani. Yakobo 5:16 inaendelea na kuombeana ili mpate kuponywa. Kuna nguvu ya ajabu. Kwa mfano, ukitamka maneno haya katika maombi mnayoomba, wewe ndio umemuumiza mke wako au umemuumiza mume wako. Unapoambia zamu yako kuomba, ukatamka maneno haya: Mungu nisamehe kwa kumuumiza mke wangu. Dhambi imeleta mgogoro mkubwa hadi nimemuumiza, naomba unisamehe. Lakini popote nilipomuumiza akapata majeraha, naomba umponye. Yaani wakati ukitamka vile, kuna mafuta Roho Mtakatifu yanapakwa katika ule moyo. Haleluya. Maombi huleta uponyaji kimwili, kihisia, ndoa na kiroho. Maombi yana nguvu sana. Yana nguvu sana. Kuna mgogoro mwingine unaohitaji kutatuliwa hapa kabla tujafika mwisho wa somo letu, ambao ni muhimu. Tutaongea migogoro mingine yote, lakini huu ni muhimu sana, lazima utatuliwe katika maisha ya kila mmoja wetu. Ni mgogoro gani? Isaya 59 fungu la 2, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Unaingia kwenye maombi, lakini unamuona Mungu kama adui, maana kuna makosa umemtendea tayari, na shetani anayabambika kwenye akili yako, anakuambia hutasikiwa hata ukiomba, maana una makosa haya. Kuna kitu hiki hakiko sawa, kuna kitu hakiko sawa. Unajaribu kuomba, Mungu nisaidie, lakini bado kuna dhambi ziko mbele, unaona kana kwamba zinakuzuia. Rafiki yangu iko hivi, Warumi sura ya 5 fungu la 10 anasema, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wakati hatia ya dhambi imejaa ndani yako, mwendee Yesu, mwambie dhambi zako. Damu ya Yesu Kristo inakupatanisha na Mungu. Dhambi zote zinafutwa, unakuwa na amani na Mungu. Katika Edeni, Mungu na wanandoa walikuwa na amani kwa mara ya kwanza. Lakini katika Edeni hiyo hiyo, dhambi ilileta mgogoro kati ya mume na mke na kati ya wanandoa na Mungu. Dhambi haiishii tu kwenye mgogoro wa ndoa, inaenda hadi kuleta kutengana na Mungu. Ila nampenda sana Mungu, anatupatanisha. Kwa hiyo kila mtu Anazaliwa akiwa mwenye dhambi, aliyetengwa na Mungu. Tunahitaji hatua sita ili kupatanishwa na Mungu. Habari njema ni kwamba Mungu amechukua hatua tano. Inabidi tuchukue moja tu. Wewe na mimi tunahitaji kuchukua hatua hiyo leo, nayo ni upatanisho. Hatua ya kwanza, upatanisho wetu wa kiroho ni Mungu alifanyika mwanadamu. Yule ambaye ulimuona akitembea katika mitaa ya Nazareti alikuwa Mungu katika umbo la mwanadamu. Neno akafanyika mwili. Yohana 1:1, Kristo ambaye anaitwa Neno na ni Mungu alichukua asili ya mwanadamu, alifanyika mwili na akaishi kati yetu. Ni siri iliyoje isiyoeleweka! Mungu Mwenyezi akiwa mtoto mchanga asiyeweza kujiweza huko Bethlehemu. Upendo ulioje! Aliyeumba leo na ye anabebwa kama kichanga. Aliyeumba ng'ombe leo yuko pembezoni katika hori la ng'ombe. Aliyeumba nyasi leo analazwa katika nyasi. Hatua ya pili ni muhimu. Kristo alikufa pale Kalvari kwa ajili yangu. Haleluya. Ili wewe uweze kuishi maisha ya milele. Isaya 53:5, alijeruhiwa kwa makosa yetu, kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini jamani? Tumepona. Hiki ndicho ambacho kilifanyika. Unajua, unapomwona Yesu akifa pale msalabani, ni wewe ungekufa kabisa. Ni wewe. Ningekufa milele kwa ajili ya dhambi zangu, lakini akafa kwa ajili yangu. Ukisikia Yesu msalabani analia Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Ni wewe ulikuwa ndani yake. Yesu alitoa uhai wa milele akatupatia sisi, na uhai wetu wa muda akauchukua, akafa kwa ajili yako ili atupatanishe. Lakini kwa upendo wake Yesu alikufa badala yangu. Upendo usio na kifani. Na ninapomkubali kama Mwokozi wangu, yeye hunisamehe dhambi zangu, hunipatanisha na Mungu na kuijaza roho yangu kwa amani. Hatia inaondoka, misukosuko ile ya moyoni inaondoka, ninajazwa na amani. Ninapozama katika wimbi la hatia, yeye hunyosha mkono wake na kunivuta. Ninakumbuka kati Petro alipoanza kuzama katika yale maji. Sikiliza vizuri, Yesu hakumlaumu Petro, mbona umezama? Mbona hujaniangalia? Ila aliposema Bwana niokoe, akanyoosha mkono wake akaanza kumshika na kumvuta. Nina habari njema kwako leo. Unapomuita Yesu wakati unazama katika wimbi la dhambi, haji na kukulaumu kwamba lakini si nilikuambia pombe ni mbaya, lakini si nilikuambia. Hasemi hayo, ananyosha mkono wake anakuvuta hadi juu. Akikushika mkono, mtatembea pamoja. Haleluya. Utatembea naye pamoja, utatembea naye pamoja. Lakini baada ya kutoa maisha yangu kwa Kristo, bado ninafanya makosa ambayo yanavuruga amani yangu. Ni kweli kabisa, ulijitoa, lakini kuna vitu bado unakosea. Yesu anafanya nini sasa ili kuhakikisha upatanisho wangu unadumu? Kuna kitu anachokifanya. Yesu ananiombea. Yeye ndiye kuhani mkuu. Yeye ndiye kuhani mkuu, bado yuko mbele pale. Yesu amechukua ubinadamu ili aniwakilishe mimi. Yesu ni Mungu ili anionyeshe tabia ya Baba ya upendo. Hiyo ndiyo kazi kubwa. Yesu ana mwili wa kibinadamu mpaka leo. Katika mikono yake ametobolewa, kuna alama za misumari bado. Ananiwakilisha mimi. Rafiki yangu unanisikiliza, unapotenda dhambi, shetani anaweza kuambia hutasamehewa, hutasikilizwa tena. Mkumbushe shetani, mwambie Yesu ananiombea. Na ikiwa Yesu anakuombea, huna haja ya kuogopa tena. Huna haja ya kuogopa tena. Hivyo basi kuna vitu muhimu vya kuzingatia. Sihitaji kuhani wa kidunia. Haleluya. Sina haja na kuhani wa kidunia. Kristo ndiye kuhani mkuu wangu, yuko mbinguni. Sina haja na kwenda kwa kiongozi wa kidini na kumwambia dhambi zangu ili aniambie nimesamehewa. Sina haja. Yesu anatosha.
Ninaweza kuzungumza na Mungu kwa ujasiri kupitia Yesu muombezi wangu pekee. Hili ulijenge kwenye akili yako. Ukiwa na changamoto, ingia kwenye chumba chako cha siri, ingia kwenye gari yako, pale ofisini kwako, unaweza tokafunga mlango, tubu dhambi zako mbele za Mungu, naye anakusikia. Na wakati mwingine sio lazima uongee mdomoni, unaweza ukaongea moyoni, yeye anaweza kuusoma moyo wako. Kristo hunipa neema na rehema, msamaha na amani daima. Haleluya. Usisubirie mpaka usikie sauti na kuambia umesamehewa. No, amini kwamba umesamehewa. Amini umesamehewa. Shetani ana tabia ya kukumbusha dhambi zilizopita. Ndio kawaida yake. Ukipiga magoti tu ili uombe msamaha, naye anakuja pale anakuambia, hivi wewe, hii ni mara ngapi unaomba msamaha? Nakuuliza mara ya ngapi? Sasa usije ukafikiri kwamba utamuona kabisa, anaongea kwenye mawazo yako. Anakuambia hivi, unamchezea Mungu eh? Anakuja kwa design hiyo, unamchezea Mungu eh? Mwisho unasema basi unakuta mtu amenyanyuka kwenye magoti, huyo hata kuomba tena hawezi kuomba. No, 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 no. Baki kwenye magoti, muombe Mungu msamaha, naye atakusikia. Haleluya. Mungu anahitaji tuweze kuungana naye tena. Siku moja hivi karibuni Kristo atachukua hatua ya nne. Yesu anakuja tena. Haleluya. Anakuja tena. Na jana tumeona Biblia iko wazi, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na tarumbeta ya Mungu. Lakini atatimiza ahadi yake. Yohana ni 14 fungu la kwanza mpaka la tatu. Atakapokuja tutamuona, tutamsikia, tutaguswa na uwepo wake na utukufu wake pia. Kristo atakapokuja, yako mambo ambayo yatatokea. Haya nataka niyaongee mkiwa mmesimama. Kuna mambo ambayo yatatokea wakati Kristo anapokuja ya haraka haraka. Nataka niyataje wakati mmesimama. Watu wa Kristo waliokufa watafufuliwa. Haleluya. Waliokufa katika Kristo watafufuliwa. Watu wa Kristo walio hai watahamishwa. Wewe utakuwa kwenye kundi gani? Watakaokutwa wakiwa hai ambao si wa Kristo watakufa. Utakuwa kwenye kundi gani? Katika masaa haya, ikiwa unasema mchungaji, mimi nahitaji niwe katika lile kundi la wale ambao watahamishwa watakatifu. Maana ikiwa utakuwa mtakatifu na wakati utakuwa umekufa, atakufufua. Ikiwa ombi lako ni kuwa katika wale ambao wanaungana na Kristo kwa njia ya imani na mwisho kwenda mbinguni, kubadilishwa, kufufuliwa, kama hili ndiyo ombi lako, nyoosha mkono wako mahali ulipo, popote ulipo. Mnaosikiliza kwa njia ya redio, Mungu anauona mkono wako, Mungu anauona mkono wako, Mungu anauona mkono wako. Fumba macho yako, fumba macho yako ukiwa umenyoosha mkono wako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya hawa wote walionyoosha mikono. Tamanio sio kutatua mgogoro tu wa ndoa. Tamanio lao ni kutatua mgogoro wa dhambi. Na nakushukuru maana tayari umeshautatua pale msalabani. Na watoto wako wamenyoosha mikono akisema, siku ukija tuwe katika lile kundi ambalo linakulaki mawinguni. Ikiwa kuna mtu mmoja anahangaishwa na hatia, mjaze amani yako, mjaze amani yako. Wakati watu wote wamefumba macho yao, shusha mkono wako, shusha mkono wako, shusha mkono wako. Wakati umefumba macho, endelea kufumba macho yako, shusha mkono wako sasa. Kila uliyeko hapa, shusha mkono wako. Endapo unasema mchungaji, nahitaji kubatizwa, wewe ndiye unyooshe mkono pekee. Wale ambao wanasema mchungaji, mimi niko tayari kwa ajili ya ubatizo, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Unasema nahitaji kubatizwa, nahitaji kubatizwa, nahitaji kubatizwa. Asante sana. Ubatizo ni siku ya Sabato. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako mahali fulani, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako mahali ulipo. Unasema mchungaji, nahitaji kubatizwa. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Wale mnaofuatilia kwa njia ya redio, kwa njia ya television, kuna namba ambazo zitapita hapo, utatuma ujumbe wako. Nyosha mkono wako mahali ulipo. Unasema nahitaji kubatizwa. Nyosha tu mkono wako vizuri, nina ombi maalum kwa ajili yako. Asante sana, asante sana. Kuna watu kadhaa wamenyosha mikono hapo. Mungu aweze kuwabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya wote walionyoosha mkono. Naomba upate kuwabariki. Naomba upate kuwabariki. Naomba upate kuwabariki. Wajaze nguvu ya Roho Mtakatifu. Wewe uliyenyosha mkono, wahudumu wetu watakuletea karatasi maalum, utaipokea hiyo karatasi na kuijaza.
Na kuijaza. Wale unaofuatilia mkiwa mbali, endelea kutuma ujumbe katika namba unayoiona hapo ili tukupatie maelekezo ya kwamba unakwenda kubatizwa wapi. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wote walionyosha mikono yao kwa ajili ya ubatizo, wapatie baraka na neema yako. Lakini ikiwa kuna mgonjwa aliyo katikati yetu mwenye maumivu, mwenye magonjwa ya aina yoyote, akapokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Anayefuatilia kwa njia ya television ambaye ana maumivu katika mwili, Mungu na akuguse, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Upo kitandani, Mungu anaweza kugusa hapo hapo ulipo na ukanyanyuka. Yesu, nakutukuza kwa ajili ya wote hawa, kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.